Anaanza kuomba Mungu amwambie niondolee hii shida. Sasa unasema hiyo shida iondolewe, basi mtoto atoke ndio ukae salama, ndio utaondolewa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kile utaomba Mungu, kile anaomba Mungu, anamwambia Mungu nipatie nguvu ya kustahimili mpaka miezi 9 ifanye nini? Iishe, mtoto atoke akiwa salama. Lakini huwezi kumwambia Mungu niondolee hii shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima uwe uombe nguvu ya kustahimili majaribu, ustahimili mpaka ufike mwisho. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama vile mama anavyostahimili, ndivyo navyo unapaswa kustahimili yale majaribu yanakuja katika maisha yako. Ni kwa sababu yamekuja kwa ajili ya kukupima wewe kama ni dhahabu halisi. Haleluya.
Amina.
Kila dhahabu hujaribiwa na moto. Ikiwa ni dhahabu feki inafanya nini? Inaugua. Na ile dhahabu halisi original inang'aa. Vile moto unaendelea kuongezwa inaendelea kung'aa. Vile moto unawekwa inaendelea kung'aa, kwa sababu ni dhahabu halisi. Na wewe siku ya leo wewe ni dhahabu. Sema haleluya. Ambia jirani yako wewe ni dhahabu. Katika mitihani yote wewe ni dhahabu. Inapokuja katika maisha yako unapaswa kung'aa. Haleluya.
Amina.
Tunaenda kwa ya tatu. Tatu, vita vya kiroho na mashambulizi ya Shetani. Waefeso 6 mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inaongelea ya tatu, inaongelea kuhusu vita vya kiroho na mashambulizi. Sisi tunashambulia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashambulia katika ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwili. Najua hapa kuna vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita kubwa inaendelea ambao majeshi yamesimama upande huu na mengine yamesimama upande ule. Wengine wako na mabunduki, wengine wako na silaha kali kali, wengine wako na hata ngao ya kuzuia ile mishale. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya. Na hiyo vita huwezi kuiona na macho ya mwili.
Amina.
Macho ya nyama hayawezi kuona hiyo vita, lakini hiyo vita iko ama hakuna? Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo hiyo vita ambao iko ndio hiyo ambaye tuna maandiko yanasema ya kwamba hiyo ni changamoto ambayo tunazungumzia siku ya leo ya tatu, ambapo ni vita ya kiroho.
Amen.
Na hizo shambulizi zinaweza kuja hata kwa nyumba, hata kwa familia. Nakuta mtoto amelala akiwa salama, usiku wa manane ameamka, mwili mzima ni moto, analia ama anatapika. Hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vita. Na ikiwa ni vita, sasa wewe unachukua nini? Haleluya. Unachukua nini? Unachukua silaha gani? Na maombi. Kuna wengine wanachukua silaha ya kuanza kulia na kusikitika na kupiga simu usiku, kwa sababu ndio silaha kwa naye atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini silaha kubwa ni nini? Ni maombi. Na hiyo maombi kile kinafanya yakamilike ni imani. Na imani ndiyo ngao ya kuzuia mishale ya ule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba kwa imani mambo yanatendeka. Sema amen. Sio kuomba vile kunaombangwa ama vile fulani anaombanga. Unaomba kwa imani, wewe mwenyewe ukiwa na imani ya kwamba Mungu anatenda. Amen. Si kuomba sasa niombe Mungu mtulize saa hii, asubuhi nitampeleka hospitali. No. Unaomba kwa imani haba. Hiyo ni imani haba. Unafaa imani iwe imani timilifu. Haleluya.
Na inapokuwa ni imani timilifu, unaomba kwa nguvu, na unapoomba kwa nguvu, basi ile mishale umeizuia, maana ile ngao inazuia ile mishale, na ile mishale inapokwisha kuzuiliwa, basi yule mtoto anapona, anapokea uponyaji, kwa sababu mishale tayari imeshazuiliwa na ile ngao ya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hivyo ni vita vya kiroho.
Amen.
Na unaweza kusema sasa hiyo mishale iko wapi? Sio wapi nisuie? Utauliza hata hiyo ngao iko wapi? Unaweza kuuliza hata hiyo ngao iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko wanasema ya kwamba chukua ngao ya imani. Amen. Uweze kuzuia. Kwa hivyo ngao ni imani yako ile ambaye umelea muda mrefu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakuangalia aone vile unatumia hiyo ngao.
Amen.
Anakuangalia aone hiyo ngao unaitumia namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliangalia mtumishi Ayubu, akamwangalia tu hivi, maana shetani aliomba ruhusa amjaribu, amletee majaribu tu, amjaribu. Mungu akamwangalia hivi. Kaona Ayubu jaribu la kwanza, vitu vyote vimeisha na watoto wameisha. Akabaki yeye na mke wake. Hata mke wake nampa saluti. Alikuwa ni mke wa maana pia, hata kama mwisho mwisho aliweza kufeli, lakini alivumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si alivumilia kweli kweli? Watoto wameisha, kila kitu kimeisha, mlikuwa watu mnakula vizuri, mmerudi katika hali ambayo si nzuri. Alafu mume ameingiwa na majaribu, mwili umekuwa vidonda, mavazi hajabaliki tena. Huyo mke anajumuika, anaenda kumsemsia maji, anamuosha, anamfanya kila kitu. Si alikuwa anafanya kazi kubwa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana shetani alikuwa anatuma mishale yenye moto inadunga, lakini ilikuwa idungi moyo. Unajua shetani anapotuma mshale kwako anataka kudunga moyo, na akidunga moyo ujue kwisha. Kwa hivyo Ayubu alikuwa na ngao ya imani, alikuwa anawekelea hivi na kwamba ta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akakuja akasema watoto walikuwa wanakula karamu kwa mtoto mkubwa na moto umeshuka kutoka mbinguni, watoto wote pa wamekwisha. Mimi nimebaki kukwambia. Ayubu akaekelea ngao namna hii pa, maana ule mshale kama umegonga ukaingia kwa moyo, ungeona mtu anasema wai wai, watoto wangu, akaanguka akafa, kwa sababu ni mshale. Hauonekani kwa macho, lakini ni mshale mkali. Ama watoto si kitu cha maana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mshale, lakini alikuwa na imani, alikuwa na ngao, anawekelea namna hii, anabaki akiwa salama. Na wewe siku ya leo unapaswa kujua mishale yoyote ile ambayo itakuwa inatumwa na shetani, uwe unaishikilia kwa ngao ya imani. Sema amen.
Amina.
Vita vya kiroho kwa Mkristo ni kuwa na ngao ya imani. Haleluya. Hiyo ni ya tatu, tunaenda kwa ya nne. Ya nne, upweke na kukosa uelewa. Upweke na kukosa uelewa. Nisomee hii kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 4, ama Timotheo wa pili 4 mstari wa 16 kumalizie 17.
Timotheo wa pili 4:16-17. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hili. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni aina inaongelea kuhusu upweke na kukosa kuelewa. Yaani unabaki kuwa mpweke.
Umeokoka sasa ndio unabaki kuwa mpweke. Una mtu wa kufariji, una mtu wa kutia moyo, una mtu wa kukuambia umefanya vizuri. Ni wa kukukosoa tu ndio wamebaki. Kukuambia wewe unajifanya wewe unamjua Mungu sana, wewe unaomba sana, hao ndio wamebaki. Sasa wewe umekuwa mpweke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu yeye ndiye mfariji wako na yeye ndiye wa kukuondolea huo upweke, kwa sababu yeye anakupenda na anajua sababu ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua yanapokuja katika maisha yako yanakuja kwa sababu gani, yanakuja kukufanya wewe kuwa mtu aina gani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uonekane wewe ni dhahabu ama si dhahabu, uonekane wewe unastahimili ama bado huwezi kustahimili. Maana Mungu anapenda yule mtu ambaye anayestahimili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ukiona uko na upweke wa aina yoyote, iwe ni rafiki, anaweza kuwa ni rafiki ameokoka, lakini anakuashiria, unakuta hataki urafiki wako tena, unajikuta uko mpweke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kukuta hata mume wako ama mke wako, vile mlikuwa mnashauriana mambo vizuri, unakuta upweke. Ukijaribu unakuta no, mawazo yake hayako kwako, akili yake iko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usihuzunike wala usirudi nyuma, chukua silaha ya imani. Haleluya. Chukua silaha ambayo ni maombi, na uweze kumuita Mungu aweze kupatia jawabu na atoe njia mahali ambapo hakuna njia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni ya nne. Tunaenda kwa ya tano. Ya tano inasema kukatishwa tamaa kwa sababu ya majivu kuchelewa. Somea kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 3. Kukatishwa tamaa kwa sababu ya majibu kuchelewa. Naomba sana, naomba sana, unakuta majibu hakuna, hayakuji haraka, na kata tamaa.
Kitabu cha Habakuki
2:3.
2. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya Habakuki 2:3.
Ndio.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona majibu yako bado yamekawia, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anasema jeshi hili ambaye inakusanyika kwa ajili ya kuregeza majibu yako inakuja kwa wakati wake, wala haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikatishwe tamaa na kitu chochote, wala mtu ama watu.
Amen.
Kile kiliyoko wewe, shikilia Yesu, shikilia imani yako vizuri, ukijua ya kwamba yale maombi yote ambayo unaomba siku moja yatatimia vile ambavyo ulivyoomba na utaongezewa zaidi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu yeye anajipanga, anapanga jeshi lake ya kuweza kutimiza. Anapanga hiyo jeshi kwa ajili yako. Kwa hivyo unaweza kuona kama kuko kimya sana, kuko kimya sana, bado mipango iko. Mungu anaipanga mipango yake na anaenda kwa wakati. Haleluya.
Amen.
Anaenda kwa wakati ni kwa sababu anakupenda na anahitaji wewe kwanza watu wakuseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakuseme na kwamba wewe unaomba sana, unafanya, lakini mambo hayaendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hiyo ndio wanapeleka nini? Maombi yako mbele. Ndio wanapeleka taabu zako mbele. Ndio wanapeleka mahitaji yako mbele. Vile wanakusema sema ndio wanapeleka sasa mahitaji mbele vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaambiwa ombea adui yako.
Amen.
Usimshukie, maana ni mzuri sana adui. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni mtu mzuri sana. Haleluya. Kwa sababu Yusufu kama sio maadui wa nyumbani kwao, ndugu zake, angefika kileleni pale ambapo alifika, akawa.